Mtazamaji, hapa Chanika kuna kongamano mwezi wa 8 na Regina ninamkabidhi kijiti kwa sababu ndio mwandishi wa habari mwenyeji kabisa katika kongamano hilo. Mbali na hivyo, pia ni mzee wa kanisa katika kanisa hili la Malango ya Baraka Christian Center hapa Chanika. Regina, twende kazi.
Asante sana Winifrida. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku njema ya leo. Kama ulivyonitambulisha ni mama mzee wa kanisa. Lakini tuna mazungumzo kadha hapa na watumishi hawa yanayohusiana kongamano litakalofanyika tarehe 22 ya mwezi wa 8 2023. Na kongamano lenyewe itakuwa ni kongamano la baraka ambapo miujiza mingi itafanyika hapa na watu wataokolewa. Lakini kuna watumishi hapa wanaelezea jinsi gani watu watabarikiwa, jinsi gani wewe mtazamaji unapotazama utafunguliwa huko huko ulipo na utamuona Mungu. Hivyo niseme kaka, karibu. Unazungumziaje kongamano la tarehe 22 mwezi wa 8? Unawaambia nini watazamaji wanaokutazama wafike, watapona vifungo, watafunguliwa vifungo vyao, matatizo yao, watapata majibu? Unaeleza nini? Karibu.
Asante. Kongamano ni zuri, kongamano la tarehe 22 mwezi wa 8 lililoandaliwa na baba yetu Apostle Jackson Mwangekele kutoka katika kanisa Malango ya Baraka. Tunazungumzia kwamba kongamano ni zuri kwa sababu tumejiandaa na tumeandaa na Mungu atakaa katika kongamano, kwa sababu watu watafunguliwa, watu wataponya magonjwa yao.
Na kwa nini haikufanyika mkutano ifanyike kongamano?
Kongamano ni kwamba kila mmoja ashiriki, japo yani kila mmoja ashiriki, watu wa sehemu mbalimbali washiriki, tukutane pamoja, kila mtu aone ukuu wa Mungu anavyojitukuza katika kongamano.
Unamwambia nini mtazamaji anayekutazama popote alipo ulimwenguni? Atarajie nini afikapo kwenye kongamano hili, au aidha yuko nje ya nchi, atarajie nini?
Amina. Wageni na watazamaji pia nawakaribisha waje jionee, waje wapokee miujiza yao, waone baraka Mungu anawashushia. Asante.
Amen.
Dada hapo, hebu mkumbushe mtazamaji majina yako.
Kwa majina naitwa Miriam Israel.
Kuna wageni tunaotarajia kupokea kutoka mbali na wengine wanatazama kutoka nje ya Tanzania.
Ndiyo. Ndiyo.
Unawaambia nini?
Ninawakaribisha sana kwa sababu ni kongamano la kihistoria ambalo hatujawahi kulifanya, na tangu tumeanza huduma hii ni kongamano la kwanza ambalo tunatarajia Mungu ataonekana na atajitukuza. Kwa hiyo ninawakaribisha wote wanaotutazama na wote ambao tumewaalika, hata ambao tujawaalika, watakapoona taarifa hii waweze kufika, kwa sababu watatarajia kuona mambo mazuri ambayo Mungu atakwenda kuyafanya siku hii.
Mwingine ana mgonjwa wake ama ndugu yake mwenye hali ambayo ni mbaya, afanye nini?
Yes. Mimi ninashauri amlete huyo mgonjwa ambaye anaye, hata shida yoyote ile ambayo huyo mtu anaye au ana ndugu yake mwenye shida yoyote, amlete kwenye siku ya kongamano, kwa sababu Yesu mtenda miujiza atakuwepo mahali hapa akihudumia watu na watafunguliwa, na hakuna ambaye amewahi kwenda kwa Yesu au amemfuata Yesu akabaki kama alivyokuwa. Ninaamini huyo mgonjwa atakapokuja na huyo mwenye shida atakapoletwa mahali hapa, hatatoka akiwa na ile shida aliyokuwa amekuja nayo mahali hapa.
Kaka, hapo kuna vijana wanakutazama wanawaza hivi, huyu kweli ameokoka ama inakuwaje?
Maana kweli.
Ehe, unawaambia nini vijana?
Yeah. Kijana kuokoka inawezekana na kijana kuishi katika utakatifu inawezekana. Hakuna linaloshindikana, ni maamuzi na kuamua kwamba unaamua kuanza safari na Kristo, kwamba nitaishi maisha ambayo yatanifanya nifikie kwenda mbinguni, yatanifanya nifike kwenye uzima wa milele. Kwa hiyo kama kijana inawezekana kuwa kijana ambaye